السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla waala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad, kwa wale ambao walipata bahati ya kuweko kwenye khutba ya wiki iliyopita, bila shaka wanakumbuka kuwa tulizungumza mada ya tahdhiru rijal min fitani nisa. Tulizungumza mada ile kwa ujumla, na aliyofahamu kashafahamu, na yule ambaye hajafahamu Allah subhanahu wa ta'ala atamfahamisha siku nyingine. Lakini kwa ajili ya kuyaunga mkono yale ambayo tumezungumza wiki iliyopita na kuyatilia msisitizo, leo nitazungumza baadhi ya asbab ambazo zinamnasua mwanaume kwenye fitna ya wanawake kando. Kama mlivyoona na mlivyosikia wiki iliyopita kuwa jambo la wanaume kuwapenda wanawake ni jambo ambalo lipo katika maumbile yao. Hilo halina shaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba hivyo wote, isipokuwa wale ambao labda wana matatizo. Lakini pia tutambue, mara nyingi huwa mwanamke kando, mwanamke wa barabarani, mara nyingi ndiye ambaye anaonekana kuwa ni mzuri kuliko yule wa nyumbani. Hata kama yule wa barabarani ni wa kawaida tu, hawezi kumfikia yule wa nyumbani, lakini huyu wa barabarani ataonekana kuwa ni mzuri mbele ya macho ya wengi katika wanaume. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa barabarani sheitani anampendezesha na anampamba kwenye macho ya wanaume. Na hapa ndipo panapoanza matatizo kwa wanaume. Kwa sababu hii sasa nikaona niwakumbushe Waislamu kwa kuwatajia baadhi ya sababu ambazo zinamnasua mtu kwenye fitna za hawa wanawake kando.
Sababu ya kwanza ni at-taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sitokaa sana kwa sababu takwa ndio msingi wa kila kitu, ndio msingi wa ibada na ndio msingi wa maisha ya Muislamu. Kwa hiyo inatakikana Muislamu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, amkumbuke Allah na aone kwamba Allah anamuona na anaijua fikra yake na njama zake na mbinu zake zote Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Amtangulize Allah, amweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itakuwa amefanya sababu kubwa sana miongoni mwa sababu za kujinasua na fitna hizi za wanawake kando. Na zimekuja ayat nyingi kuzungumzia takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ittaqillaha haythuma kunt. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza hivyo. Kwa hiyo tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Fattaqullaha fin nisa'i alajnabiyat, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wanawake hawa kando. Sababu nyingine, azawaj, kuoa. Kuoa pia ni miongoni mwa sababu kubwa za mtu mwanaume kujinasua kwenye fitna hizi za wanawake. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. الحديث. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza kwa uwazi kabisa kwa kuwaita vijana ya ma'shara shabab, enye kundi la vijana. Wazee pia wanahusika, wametajwa vijana kwa maana maalumu, lakini wazee pia wanahusika. Man istata'a minkum libaata falyatazawwaj, yoyote katika nyinyi, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa ana uwezo wa gharama za ndoa aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwa hakika mambo yalivyo, hiyo ndoa aghaddu lilbasar, inaikinga mno jicho. Hiyo ndoa inakinga mno jicho, kwa maana ndoa inazuia jicho kutoangalia mambo ya haramu. Wa ahsanu lilfarj, na hiyo ndoa inahifadhi tupu ya mwanaume. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim, akasema innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytanin fa idha absara ahadukum imra'atan falyati ahlahu fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika mwanamke anakuja kwa sura sheitani na anarudi kwa sura sheitani. Kwa maana kwamba mwanamke anakuja kwa wasifu ule wa sheitani, kwa sifa ile ile ya sheitani, ambayo kama unavyoona sheitani anafanya kazi ya kuwashawishi watu akawatoa katika njia ya sawa, ndivyo mwanamke anavyowashawishi wanaume akatingisha shahawa zao pale anapopita mbele yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa mwongozo kwamba fa idha absara ahadukum imra'atan, pindi mmoja wenu atakapomuona mwanamke barabarani alafu akaingiwa na kitu moyoni, falyati ahlahu, basi amwendee mkewe na akakidhi haja. Fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, kwa hakika hilo linarejesha kile ambacho kipo ndani ya moyo wake. Sasa mushkili unakuja kwa mtu ambaye hana mke, barobaro, hajaoa, anakwenda wapi? Akishaona hali kama hii na hana mke nyumbani, Itakuwaje? Kwa hiyo tunagundua ndoa ni miongoni mwa mambo ambayo yanamkinga mtu na fitna hizi za wanawake. Na mnafahamu nyinyi kwamba dunia hii ya leo sio dunia ya zamani. Dunia hii ni dunia ya utandawazi. Dunia sasa hivi imeharibika, mambo hadharani, mke wa mtu hajulikani wala binti hajulikani. Mwanamke akitoka nyumbani kajipara, kajipamba, utafikiri kwamba ni siku ya harusi yake, kumbe anakwenda sokoni tu kununua nyanya. Hiyo ndio hali ya wengi katika wanawake wa kisasa. Na sisi tunaishi kwenye dunia hiyo hiyo, hatupo mbinguni, tupo humu humu, twazunguka masokoni, mashambani, mitaani, na hawa wanawake wanapita huko, tunakutana nao. Sasa hali hii, wewe huna mke, unafanyaje? Kwa hiyo vijana, oweni, oweni vijana. Dunia hii sio ile ya kina Ibn Abbas, ya kina Abu Huraira. Hii ni dunia nyingine sasa. Sio zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio zama za maswahaba. Mambo yameharibika sasa. Oweni, mjihifadhi. Tena muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mke mwema, tena akusanye baadhi ya sifa zako zile ambazo wewe zinakuchoma katika moyo kwa mwanamke. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwanamke aina hiyo ili upate utulivu. Hata akikusanya sifa zako mbili au tatu yatosha, muda wa kuwa ni mcha Mungu, anajihifadhi, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huwezi kumpata mwanamke kwenye dunia hii yule ambayo amekusanya sifa zako zote. Na hili lipo kwa baadhi ya fikra za vijana. Baadhi ya vijana wakikaa wakizungumza, utasikia mimi namtaka mwanamke yupo awe hivi, awe hivi, awe hivi, lakini ukimsikiliza unajua kabisa mwanamke anayemtaka huyo hayupo duniani, kwa vile anavyomueleza. Na wala pia usijifanye ucha Mungu sana ukasema mimi nataka mwanamke aswali, aende darsa, basi inatosha, sina haja ya kumwangalia. Usifanye hivyo. Nenda kamtazame, uangalie kitu gani kinakuvuta kwake, kitu gani kinakushawishi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba zake. Siku hiyo anamwambia Mughira ibn Shu'ba, idhhab fanzur ilaiha, nenda kamtazame, uangalie kitu gani kinakushawishi kwake. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo, usijitie ucha Mungu ukasema kwamba mimi akiswali akijihifadhi na kwenda darasa yatosha, hakuna haja ya kumwangalia. Utakuja kujilaumu, kwa sababu huenda ukazungumza maneno hayo kwa sababu umezidiwa, lakini baada ya miezi mitatu, miezi minne, mwaka, kila ukimtazama mkeo utajilaumu, kwa sababu itafikia mahala ukikaa naye kama vile umekaa na bibi yako tu barazani, wenyewe mwapiga story, huna hisia naye. Alafu utaanza kuwasumbua watu sasa, mashehe, unajua mimi nimevumilia sana, lakini naona sasa hapa nilipofika nishafika mwisho, maana nitavunja haki za Allah na haki za mke, sasa bora niachane naye. Tayib, ucha Mungu umeisha. Kwa hiyo lazima haya yachungwe. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja sababu ya watu kuwatazama wale ambao wanataka kuwaoa, kwamba hilo linajenga mapenzi baina yao na litawafanya wao wadumu muda mrefu katika ndoa, wasiachane, litakufanya usimwache kwa sababu utampenda. Na hapa nazungumza na wale ambao hawana kawaida ya kuacha acha ovyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuacha acha ovyo, onja onja, wafunua panzia kila mwanamke. Una nini wewe? Wanawake wakai kwako. Kwani kuacha dhambi? Kuacha acha ovyo ni tabia moja mbaya. Itafikia mahala masalafi watu wakuozesha, afu utaanza kulalamika, usafi gani sasa? Mimi nakwenda kuchumbia, wao hawanipi mke, kwa sababu waacha ovyo. As-saum. Sababu ya tatu ni funga. Funga ni katika sababu za mtu kujikinga na Na kujiweka mbali na fitna hizi za wanawake kando. Hadithi ambayo nimeisoma mwanzo, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ile inaendelea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'un. Na yule ambaye hakuweza gharama za ndoa, haiwezi ndoa, basi ni juu yake kulazimiana na funga. Kwa hakika mambo yalivyo, hiyo funga ni kinga kwake. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii akasema, wal muradu huna anna as-sawma yaqta'u ash-shahwa wa yaqta'u sharra al-mani kama yaf'aluhu al-wija. Na makusudio hapa, hakika funga inakata matamanio ya mwanaume, kadhalika funga inakata shari ya maji ya uzazi kama vile wijaa inavyofanya. Wijaa ni kuzihasi zile haswa mbili, kuziponda. Kwa kama unavyoona kule ndivyo funga inavyofanya. Lakini tazama namna dunia inavyoshangaza hivi sasa. Wengi katika mabarobaro ambao hawajaoa, hawana uwezo wa kuoa na hawajaoa, wengi hawafungi. Hawana funga za ayyamul bidh, wala funga ya siku Jumatatu, wala funga ya siku ya Alhamis. Wanapenda kula sana, tena sio kula, kupakia. Maana ukimkuta amelikumbatia sahani la chakula, namna anavyokula unasema huyu kesho ali tena. Wapenda vya kutafuna tafuna, vya kunywa kunywa, mara tutafuna karanga, mara tutafuna muogo, mara atakunywa juisi ya tende, alankasufi, maziwa, supu ya pweza. Barobaro, huna mke nyumbani, hakuna mke hata mmoja, wajitia masupu ya pweza ya nini? Wajitia masupu ya pweza ya nini kama siku kujitafutia balaa na majanga? Fungeni vijana. Waman lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Sababu nyingine, tajannubul khalwa bil mar'ati al ajnabiyya, kujiepusha kukaa faragha na mwanamke kando. Na hili lipo wazi na hatari yake pia ipo wazi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametahadharisha sana hili kwa hadithi mbalimbali. Iyyakum waddukhula ala nisa, tahadharini tahadharini na kuingia kwa wanawake. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahramin, asikae faragha kabisa mwanaume na mwanamke isipokuwa awepo maharimu wake. Bali katika riwaya ya al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawakai faragha mwanamke na mwanaume isipokuwa watatu wao watakuwa sheitani. Al-Imam al-Allama al-Mubarakfuri rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii kwenye Tuhfatul Ahwadhi, anasema wal maana yakunu ash-shaytanu ma'ahuma yuhayyiju shahwata kulli wahidin minhuma hatta yulqiyahuma fi zina. Na maana sheitani anakuwa pamoja nao, anafanya kazi gani? Anachochea matamanio ya kila mmoja katika wao mpaka anawaingiza katika zinaa, anawaingiza katika fahisha, anawashawishi na kuwapamba. Angalia hapa, angalia hiki kilivyonona, angalia kifua namna kilivyo, mpaka mwisho wanajaa upepo, wanaingia katika zina. Kwa hiyo tajannubul khalwa bil mar'ati al-ajnabiyya, kujiepusha kukaa faragha na wanawake kando, jambo hili ni hatari. Tambihi sambamba na hilo, kuna baadhi ya Waislamu wanashindwa kuwadhibiti mabinti zao, kadhalika wake zao. Utawaona wapo huru sana wake zao, mara kapakiwa na bodaboda huyu, mara kapakiwa na bodaboda yule. Kwa Kwenye simu yake kuna namba nyingi za bodaboda, na mwenyewe akikaa huwa anazungumza kuwasimulia wenzie, mume wangu mimi bwana hana wivu wa ajabu, ananiamini, hana shida, hata kama ataniona nashushwa na bodaboda hapo hasemi kitu, kwa sababu ananiamini, siwezi kufanya upumbavu. Sasa mimi nasema wewe unaosifiwa kwa huna wivu wa ajabu, wewe huna shida, wewe huna matatizo, wewe ambao unamwamini mkeo ukamwacha apakiwe na bodaboda huyu, ashushwe na bodaboda yule, kwa sababu unamwamini mkeo, ukamwacha afungamane na bodaboda, afungamane na bodaboda, bodaboda hawa nao wajua, ipo siku utalia, na usiwasumbue mashehe kwenye vikao. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu ajinasue na fitna hizi za wanawake kando ni ghadhul basar, kulizuia jicho. Na zimekuja ayat kadhalika ahadith, aya nyingi na hadithi nyingi kumtaka mwanaume alihifadhi jicho lake, asiangalie vitu ambavyo vya haramu. Na vitu vinavyozungumzwa hapa ni maarufu kwa kila mwanaume. Sisi hatuzungumzii kuangalia magari, kuangalia mbuzi, kondoo, kuangalia vitu vya haramu, kumwangalia mwanamke ambaye si halali yako kwa taladhudhi, kwa kupata ladha, kweli nafsi inaridhika, inafurahi kuangalia mwanamke wa sampuli yule ambaye wewe unamtaka, lakini haramu, haifai. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sema, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wazuie macho yao wasiangalie ya haramu, wayahfadhu furujahum, kadhalika wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hilo ni lenye kuwataharisha wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mjuzi mno kwa yale ambayo wanayofanya. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad bin Hanbali na amesahihisha al-Imam al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala kama fi sahiha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ghuddu absarakum wahfadhu furujakum, enye watu, enye wanaume, zuieni macho yenu, hifadhini macho yenu, kadhalika hifadhini tupu zenu. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim anasema walamma kana mabda'u dhalika min qibali al-basari ju'ila al-amru bighaddihi muqaddaman ala hifdhi al-farj fa inna al-hawaditha mabda'uha min an-nazar faman atlaqa basarahu awrada nafsahu mawarid al-halaq. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Al-Jawab al-Kafi anasema walamma kana mabda'u dhalik, na wakati kilipokuwa chanzo cha hayo yote, chanzo cha zinaa ni jicho, ju'ila al-amru bighaddihi muqaddaman ala hifdhi al-farj, likafanywa lile jambo la kuzuia hilo jicho na kulihifadhi hilo jicho ni jambo ambalo limetangulizwa juu ya kuhifadhi tupu. Fa innal hawaditha mabda'uha min an-nadhar, kwa hakika matukio mabaya yote chanzo chake ni kutazama. Ila anqal, mpaka aliposema faman atlaqa basarahu awrada nafsahu mawarid alhalak, na yoyote yule ambaye ataliachilia jicho lake ikawa hachungi vya kutazama, kila kitu yeye anatazama, awrada nafsahu mawarid alhalak, huyu itakuwa ameingiza nafsi yake katika vyanzo vya maangamivu. Kwa nini? Ni kama vile anavyosema al-Imam Ibn Kathir Kwamba qala ba'dhu salaf an-nadharu sihamu summin ila alqalbi, kutazama ni mkuki wa sumu ambao unakwenda kuchoma moyo na kusambaratisha moyo. Na ndio maana hata baadhi ya ahlul ilm wakasema as-sabru ala ghaddi al-basari aisaru min as-sabri ala alamin ma ba'dahu, kusubiri kwa kulizuia jicho lisiangalie kitu fulani, jambo hilo ni jepesi kuliko kuvumilia maumivu ambayo yatakayopatikana baada ya kutazama. Kwa sababu muda mwingine kama anavyozungumza Ibn Qayyim, unaweza ukatazama kitu ambacho hukiwezi wala moyo wako hauwezi kuvumilia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhifadhi macho yetu, tumuogope Allah katika hilo, hasa hasa watu wa masokoni, watu wa masokoni na mabarabarani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha fi absarikum, muogopeni Allah kuhusu macho yenu. Ghuddu absarakum wahfadhu furujakum, yakingeni macho yenu, kadhalika tupu zenu. Sio unaangalia tu kwa taladhudh mpaka unataka kutokwa na udenda. Ittaqillah, kweli nafsi inahisidha, lakini muogope Allah katika hilo. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hiyo ni aya. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vyote hivyo vitaulizwa na macho yako pia yataulizwa. Kwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hutuba hii ni kama kutilia msisitizo na kutilia mkazo yale ambayo tumezungumza katika wiki iliyopita. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za wanawake, kwa sababu sisi tunaishi katika dunia yao na tunachanganyika na wao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na atukinge na vitimbi vya wanawake. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu a'lam.